Teni. Asante ndugu waandishi kwa maswali. BMM hawa tunao kama family. Hemedi na bwana Paulo Magesta, sisi tupo kama family. Lakini tuna makubaliano ambaye tumeingia nao. Unajua makubaliano yetu yapo personal kidogo, yako siri kidogo, lakini lengo kuwafikisha pale sehemu ambayo wanapahitaji kufika, kwa sababu sasa hivi sisi tunaweka hiki kidogo tulichokuwa nacho, tunawekeza kwao, lakini maana ya kuwekeza kuja kupata fidia baadaye. Sasa mikataba iko aina tofauti tofauti, unaweza ukaingia nayo mkataba wa mwaka mmoja ama miaka miwili, sawa. Hii miaka yote hii akafanya vibaya, akapoteza, akapoteza, ule mwaka wa mwisho ama miezi ya mwisho akafanya vizuri. Unajua hawa wana michezo wengine wana tabia ya watu kama hivi, mnawatengeneza watu hivi. Kuna watu kazi yao ugali ukishaiva ama chakula kimeshaiva, wao kazi yao ni kuja kula pasipo kuangalia waliokuwa wanachochea moto na wanaopika ni kina nani. Sisi tunafanya kama hivi, tunawafanya mabondia wetu waweze kwenda mjini. Wakifika mjini pale Kariakoo, kuna watu wengine wanaanza kusema hii njia mbaya, hii njia mbovu, hii njia huku, twendeni huku, yaani kuwapoteza kwenye lengo, maana wameshafika kwenye ile top ambayo wanaotakiwa. Kwa hiyo sisi hapa tupo family na tupo tuna makubaliano ambayo ya kisheria, lakini hatujaweka ukomo wa lini. Lakini wakiona wao kwamba wanahitaji kutoka nje yetu sisi, tutakaa chini kuzungumza maridhiano baina ya wawili kwamba sisi tumeona nyinyi mlipofika hapa panatosha, basi sisi tunawaruhusu, kwa sababu hatutaki kuwabana. Kama kuna wengine wanaweza wakawafikisha zaidi, sisi tunawaruhusu tu waje na wafanye hivyo tunavyohitaji, lakini kwa makubaliano baina yetu sisi na mabondia hawa, sisi hatuna neno kwa hilo.
Hapo hapo kuna story za mabondia kama wawili au watatu ambao wamegombana management zao baada ya management kukataa kucheza kwenye fight fulani.
Sawa. Sawa.
Kwenu hilo swala la mabondia wenu kucheza kwenye fight nyingine, mmeweka idadi ya kiasi gani kwamba sisi bondia wetu tunataka kiasi hiki? Kuna bondia alishindwa kucheza fight kwa sababu management inataka dola 3,000, lakini na promotion imefika dola 2,500, lakini bondia yuko tayari kucheza, management ikakataa. Mwisho siku wakaingia kwenye mtafaruku. Kiasi gani cha fedha ambacho nyinyi mmekiweka, kwa maana management akimtaka Magesa au akimtaka Hemedi atakiwa afike hapa?
Okay. Nashukuru. Yaani sisi tuko hivi mheshimiwa, ama mwandishi, tuko hivi. Sisi hakuna jambo la siri. Na maana unaona hawa wapo juu yetu sisi mpaka leo tunao. Sisi hatuna siri. Unapokuja promoter kuja kuwahitaji hawa mabondia, unapokuja kutuletea sisi taarifa, kazi yetu sisi kuwaita hawa mabwana, hem, njoeni hapa, kuna kazi imekuja. Hatuna kima ya kusema kwamba lazima sisi tupe milioni 10, 15, 20. Ila tunaangalia bondia mwenyewe, bwana, kuna kazi imekuja ya 200,000, 300,000, milioni 2, milioni 3, milioni 4. Bondia unasemaje? Bwana, kwa mimi ninavyoona mimi, kwa sababu kazi yangu ni kupigana. Kwa hiyo hiyo pesa sisi mimi inanitosha. Sijui nyinyi wasimamizi wetu, na sisi inatutosha. Lengo hawa kazi yao ni kupigana. Unajua kupigana ni nusu ya kifo. Ukisema mtu anakuja anakupa milioni 2, kiukweli haitoshi. Umeona? Ila tunaangalia kwamba huu ni mchezo, unahitaji kufika wapi? Kwa sababu ukiwa bondia ambaye ama ukiwa management, wewe kazi yako ni kuangalia hela tu. Na maana hata mapromota nao watakaa pembeni kuangalia, kwa sababu wewe unahitaji hela tu. Kuna mengine ambayo ya kujitoa, kuna mengine ambayo wewe una focus kufika wapi. Sawa? Kuna jambo unaweza ukawa kwenye pambano likawa la bure, lakini likakupeleka sehemu. Kwa mfano, anaweza ukasikia serikalini kuna kitu tunachangia kitu fulani, nendeni mkapigane bure. Sawa? Lakini ile ni kusapoti ama kuunga mkono juhudi fulani ya serikali, kwa mfano, ni bure. Lakini ukifanya utakuwa umesaidia taifa lako, umejisaidia wewe kujitangaza, na mafanikio yatakuja baadaye. Lakini sisi hatuangalii sana pesa. Tunaangalia kwanza thamani ya yule mtu aliyotufuata, aliyotuona, hiki kidogo alichopata, je, kinatukidhi? Tunafanya kazi. Hatuna target ya kusema kwamba milioni 20, 30, 40. Sisi hatuko hivyo kiukweli.
Kwa nini hamjaweka target wakati hii ni biashara?
Okay. Hii ni biashara. Unajua kama hivi ilivyo, Nyinyi ni waandishi wa habari. Kisema tuangalie hapa, kuna wengine nyinyi waandishi wa habari ni marafiki zetu kiukweli. Kuna waandishi wa habari wengine ni mapromota, wanaandaa mapambano. Sisi nyinyi mnatusaidia. Sawa, kama hivi kutupeleka mjini. Sawa, hakuna kikubwa. Sawa, sisi tunachokupeni. Kikubwa unaweza tukapeana nauli kwa sababu umekuja tukapeana nauli hivyo. Sasa wewe kwa mfano umekuja mwandishi wa habari unakuja kuniambia bwana, mimi nina fight yangu ndugu yangu, lakini mfuko wangu naujua jinsi gani ulivyo. Sasa unataka kuniambia mimi nikwambie mwandishi wa habari unipe milioni 20 wakati mwenyewe najijua ndo naanza kujitafuta ili ufike sehemu. Kuna mengine yale ambayo tunasaidiana, lakini kuna kampuni unaona kabisa kwamba hawa wako vizuri. Kweli tutakaa mezani kwa kuona kama wako vizuri. Lakini kama ndugu yangu wewe unaamua na wewe kujitafuta ili ufike sehemu, tunaamua tunasaidiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakuna mtu yeyote hapa anayejua kesho yake ikoje.
Tarehe 14 vijana wanapigana na nani na nani au wanapigana wenyewe?
Okay, tarehe 14 kila mtu ana fight yake tofauti tofauti.
Aha.
Paul Magesta.
Niongezea hapo hapo, tumia muda huo pia kumkaribisha katibu wa serikali Gerson Msigwa, amekuwa akihangaika nao usiku na mchana kuhakikisha kwamba ngumi zinafika pale na rais wa nchi alikuwa halali kwa ajili ya huu mchezo.
Okay. Sawa sawa. Tarehe 14 ni mapambano, mabondia wetu wamepata mechi. Na tarehe 14 huyu jamaa Hemedi Paul Magesta anacheza na mpinzani mwingine, sio hawa na hawa. Kuna mpinzani wake mwingine anacheza, anatokea Kimara, anaitwa Jamali Kapacha. Na huyu naye Hemedi Jabu Inauma ana bondia, ana second wake mwingine ambaye anacheza naye anaitwa Mohamed Mponda. Kwa hiyo tarehe 14 hiyo tutacheza pale Ubungo Maziwa. Na kipekee kabisa hapa hapa nipende kumkaribisha Mheshimiwa Katibu wa Wizara ya Michezo, Mheshimiwa Msigwa. Tarehe 14 ya mwezi wa pili tunaomba Mheshimiwa, tunakukaribisha uweze kufika uone utofauti wa ugomvi na ngumi. Sisi hatuna ugomvi, tunaonyesha vipawa vya ngumi, kwa sababu kuna ngumi nyingine ni ugomvi, watu wanakumbatiana, wanashika, haina ladha ya ngumi. Lakini sisi tunaleta tuseme ile udambwe udambwe katika ngumi, na waamini mabondia wangu wako vizuri na wanacheza ngumi ya radha. Unaona jab light, unaona mbakati left hook, una fly mwenyewe. Kwa hiyo kwa hilo naomba Mheshimiwa Katibu wa Wizara hii, kwa heshima na taadhima, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa kuwa tunajua juhudi zako ni kubwa sana mheshimiwa, na kazi unaofanya ni kubwa. Nimeangalia ngumi za Next Door Arena siku ile walioandaa wale jamaa, ulikaa mpaka asubuhi, mpaka ngumi zinaisha ulikaa. Lakini yote kukaa, kuna mambo mengi, kuna mambo mengi ya kiserikali, kwa sababu wewe ni katibu wa wizara sio ya Dar es Salaam tu, katibu wa wizara ya Tanzania nzima. Kuna michezo mingi, lakini upo unatunga mkono kwa kuhakikisha ngumi zinafika sehemu zinapostahili. Kwa hiyo tunakuomba ukaribie katika ngumi zetu za tarehe 14 ili uone utofauti wa ngumi na ugomvi. Karibu sana kiongozi.
Sawa, labda swali langu la mwisho ni kwamba kupitia page ya Instagram ya Hassan Mwakinyo aliposti kwa kusema ngumi zinaenda kufa. Nyinyi ndio mapromota ama management ambazo mnaamua kuwashika vijana wenzenu kuwapeleka pale. Kauli ya Hassan Mwakinyo kusema kwamba ngumi zinakwenda kufa na muda si mrefu mtaungana na kauli yake, imekushtueni kwa namna moja nyingine ama mlipangia?
Okay.
Endelea.
Yes.
Mimi niseme
Sawa. Mimi nina swali moja. Siku za hivi karibuni naibu waziri wa habari Mwana FA aliwatia mabondia kwenye ulingo basi waangalie pia na protection, yani wanawalindaji au mabondia kwa kuwakatia walau hata bima za muda mfupi. Mfano unaweza ukakata bima ya usiku mzima ule wa pambano kwamba likitokea la kutokea lolote basi huyo bondia asiwe tena ombaomba kwanza tena jamani mnichangie mimi Mtanzania mwenzenu. Kwenye hilo nyinyi mmejipangaje kama mapromota kuelekea kwenye huo usiku wa tarehe 14?
sisi BMM tumejipanga vizuri. Kama tunavyokuambia sisi ni wasafirishaji, lakini hivyo hivyo sisi tuko vizuri katika mambo ambayo ya kulindana, katika mambo ambayo ya kuangalia, kwa sababu tunaona kuna bondia alicheza, bahati mbaya Mungu hakupenda akapoteza maisha. Na kuna fight za juzi zilikuwa zinachezwa hapa maeneo ya Mlina, kuna bondia kweli alipigwa ikanasa kwenye kidevu akapoteza fahamu. Lakini sisi tumelijua, ndio maana tunakwenda katika michezo mbalimbali kusoma. Sisi ni wageni katika hii tasnia, lakini tunapenda kusoma. Tunasoma kwa wenzetu wanaishije, wanaandaje, na sisi tunaongeza.
Lakini katika hilo sisi tumejipanga vizuri. Nadhani mabondia ni mashahidi. Wakiwa wana shida ya kuumwa, kama wanaumwa, kama wana matatizo yao binafsi, sisi tuna play part kuangalia mabondia wetu wanakwenda wapi. Na ni jambo zuri kuwakatia bima mabondia wetu kwa huo tuseme kwa kila fight, kwa sababu katika fight huwezi jua kinatokea kitu gani. Ni jambo zuri na sisi tutalitekeleza kama uongozi wa BMM kuhakikisha tunawalinda mabondia wetu kila fight, na sio fight tu, tunaweza tukakatia bima ya maisha ili inapotokea jambo lolote tusianze tena kudaka, kuomba wizara, kuomba hivi, kuomba hivi. Ni jambo ambalo silo kwa sisi, hilo tutalifanyia kazi na tuko mbioni kufanya hayo mazingira yote kuhakikisha mabondia wetu wanakuwa vizuri na wanafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu.
Switch bondia.
Switch bondia hapo tumpe.